Damu iliyo ndani ya maisha ya mwanadamu sio damu yake, ni damu ya baba yake mzazi. Haleluya. Ina maana jinsi nilivyo hapa hivi ninavyotembea, damu inayokuwa ndani yangu sio damu ya kwangu, ni damu ya babangu. Nilisema hivi, unajua wakati ulipotungwa mimba wewe, ni baba yako mzazi alichukua mbegu yake akaipanda ndani ya mama yako mzazi, na hiyo mbegu ikakutoa wewe binadamu uliye mahali hapa. Ina maana wewe ni damu. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ni damu ya baba yako mzazi. Ina maana kitu unachokimiliki sio cha kwako. Haleluya. Sisi kuishi kwetu na jinsi tunavyoonekana ni watu wawili walichangia damu zao ili sisi tupate kuishi. Ina maana damu iliyo ndani yako sio damu ya kwako. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni mzungu, haijalishi wewe ni mweusi, haijalishi wewe ni msomi kiasi gani, haijalishi wewe ni pastor wa aina gani, haijalishi wewe ni quadribishop au ni nabii wa kimataifa, haijalishi wewe ni mtume ni zaidi ya mitume wote duniani, lakini ujue ya kwamba una damu ya wazazi wako inayotembea katika mishipa yako, na hiyo damu ya wazazi wako ndio imekufanya wewe uwe jinsi ulivyo hapo. Ina maana sote tuna damu ya wazazi wetu, na ndio maana Mungu anasema katika Ezekiel, anasema kwamba wewe baba yako alikuwa Muamori na mama yako alikuwa Mhiti. Nataka kumwambia kwamba damu unaotembea nayo ni damu ya Muamori na damu ya nini? Ya Mhiti. Jina la Bwana libarikiwe. Una damu ambayo sio ya kwako, na ndio maana tukienda tunataka tusome andiko moja ambayo tulikuwa tumeisoma jana. Tutasoma katika Isaya sura yake 51 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Isaya 51 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Neno la Mungu linasema nini? Ningelipenda tusome pamoja na kijakazi wa Bwana.
Isaya 51 mstari wake wa kwanza mpaka 3 anasema, nisikilizeni ninyi mnaofuatia haki,
Aha. Asema nisikilize. Ina maana mtu anapokuambia kwamba nisikilize, anataka kwamba umake attention, uwe makini kusikiliza. Ina maana ni kitu muhimu sana unachotakiwa kujua. Akasema ni nisikilizeni nyinyi mnaofanya nini?
mnaoifuatia haki,
Mnayefuatia haki.
ninyi mnaomtafuta Bwana.
Nyinyi ambao mmekuja kumtafuta Bwana,
Uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa,
sasa auangalieni ule mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa,
na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa.
na tundu la shimo mlikotolewa kwa kuchimbuliwa.
Mstari wake wa pili anasema, mwangalieni Ibrahimu baba yenu
Sasa katika hatua verse ya pili anatafsiri kile alichokisema katika verse ya kwanza. Anasema muangalieni Ibrahim baba yenu
na Sara aliyewazaa.
na Sara aliyewazaa.
Kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimuita,
Kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimuita,
nikambariki, nikamfanya kuwa wengi.
nikambariki, nikamfanya kuwa wengi.
Mstari wa 3 anasema, mstari wa 3, maana Bwana ameufariji Sayuni, amepafariji mahali pake palipokuwa ukiwa.
Tatu. Aha.
Amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Edeni, na nyika yake kuwa kama bustani ya Bwana.
Aha. Yes.
Furaha na kicheko zitaonekana ndani yake, kushukuru na sauti ya kuimba amen.
Aha. Haleluya. Tulisema jambo la tatu katika damu ya mwanadamu, katika ile damu iliyo ndani ya maisha ya mwanadamu, ni damu ya baba yake mzazi, ni damu ya wazazi wake. Jina la Bwana libarikiwe. Ina maana sio damu yako. Mungu anasema nini? Enyi mnaotaka kukombolewa, enyi mnaotaka kupata deliverance, enyi mnaomtafuta Mungu, msiendeende tu, maana kuna wakati unahitaji deliverance, lakini kuna vitu ambavyo hujui. Maana Biblia inasema kwamba mkikaa katika neno langu mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Ina maana deliverance au ukombozi unaanza wakati mtu anafahamu kweli juu ya maisha yake. Kisha Mungu anasema muangalieni kwenye mwamba ambako mlikochongwa na muangalieni kwenye chimbo mlikotolewa. Kisha sema muangalieni Ibrahim baba yenu. Anataka kuambia kwamba damu mlionayo nyinyi Israeli, mwanzilishi wa hii damu, ile damu inayotembea ndani yenu ni ya babu yenu Ibrahim. Halo? Ina maana ukitaka kufanikiwa katika maisha, umwangalie grandpa wako, muangalie babu yako yuko vipi. Babu yako maisha yake yako vipi?
Maana kwa sababu ile damu haiko ya kwako, ni ya babu yako. Na ndio maana unafanana babu yako, sema amina. Unafanana bibi yako. Kuna mtu mwingine ukimtazama ni mbinti, lakini kuna taswira ya bibi yake iko inatokea ndani yake, kwa sababu damu sio ya kwake. Na ndio maana ukiangalia kuna wadada wengi wamefeli ndoa zao kwa sababu wana damu ya mama yake mzazi. Na kuna wanaume wamefeli ndoa zao kwa sababu wana damu za baba yao. Baba yake alikuwa ni mbabe sana, ni mtu hatari. Na yeye amekuja, ndo tutajifunza kitu kimoja kesho utaelewa. Na yeye amekuja na sura. Na ndio maana damu ya wazazi mara nyingi inafanya mtu anaigiza maisha, anakuwa ni mwigizaji au anafanya marudilio ya maisha baba yake. Na wakati tumekuja katika dunia hii, hatukuja kurudilia maisha ya wazazi. Sema amina. Tumekuja kwa ajili ya kuishi hatima yetu. Umekuja kwa ajili ya destiny yako. Wazazi wako ni channel tu ambao umepitia. Kwa nini sasa unaishi maisha mamoja? Ni kwa sababu una damu yao. Na ndio maana kuna watu wana magonjwa ya wazazi wao. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wana choice ya wazazi wake. Kuna watu wana mwendo wa wazazi wake. Sasa Mungu anasema nini? Anasema katika ile Ezekieli sura ya 16 mstari wa kwanza anasema hivi, ambia Yerusalemu machukizo yake. Sasa angalia hapa, Yerusalemu ukifuata katika Zaburi 87 mstari wa 3 inasema nini? Inasema hivi, ewe Yerusalemu umetajwa kwa mambo matukufu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukiangalia Yerusalemu ni mji, lakini ukimfuata Yesu katika Mathayo sura yake ya 5 mstari wa 14 anafananisha mji na binadamu. Anasema mji uliojengwa juu ya mwamba, ikasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu, na mji uliojengwa juu ya mlima hauwezi kusitirika. Ina maana anafananisha mji na binadamu. Ina maana kuna watu wamekuja na mambo matukufu sana, lakini kwa sababu wana damu ya familia yao, na hiyo damu inasababisha yale mambo matukufu yamemezwa katika maisha yao. Kuna mtu ukimwangalia hivi unaona ana vitu vikali sana. Kuna mtu ukimwangalia ana talent, ni kwamba ni mtu ambaye hawezi kuomba chochote, ni mtu ambaye hawezi kuwategemea wanadamu, lakini leo anaishi maisha ya kuombaomba na ana vitu vikali, na watu wakimwangalia wanasema ningelikuwa na vitu kama vya kwako mimi ningeweza kupenya sana. Tatizo ni kwamba hana kitu, ana vitu vikubwa, lakini ana damu ya baba yake mzazi. Na hiyo damu ya baba yake mzazi inapambana na hatima ya maisha yake. Kuna watu wametajwa kwa mambo matukufu. Unajua kuna mtu ukimwangalia unasema huyu ni bonge la mtu, sema amina. Kuna mtu ukimwangalia, unajua mafanikio sio tu kwa zile vyetu ulivyo navyo. Zaidi ya vyetu kuna vitu, kuna zile zinaitwa gift ambayo Mungu aliweka ndani ya maisha yako. Kuna akili ya ziada kuliko shule, maana shule inatufungua akili. Ni muhimu kusoma sana. Hata hivi tunavyohubiri hapa ni kwa sababu tulisoma, tusingelesoma Biblia. Ina maana masomo ni muhimu sana, lakini zaidi ya masomo kuna vitu Mungu aliweka ndani yako. Sikiliza, duniani haukuja kuuza sura. Umekuja una kitu ambacho siku utakigundua kitabadilisha maisha yako. Na ni kwa sababu una damu ya familia, hiyo damu inapambana na maisha yako. Hiyo damu inasababisha kwamba unajihisi kwamba maisha nilionayo sio ya kwangu. Mimi ni mtu mkubwa sana. Mimi ni mtu wa maendeleo sana. Mimi natakiwa kuwa juu. Sikiliza nikwambie, mtu yeyote, nilisema jana, mtu wa kiroho huwa ana sense yeye ni nani. Haijalishi anatembea. Ndio maana unasikia kuna mtu anakuambia hivi, unasikia kuna mtu anakuambia hivi, unavyoniona leo, kesho utanitafuta. Hata ukicheka na kesho utamtafuta, kwa sababu anajua yeye ni nani. Nikuchekesha siku moja. Kuna siku moja miaka ya zamani sana, nilienda kuhubiri sehemu, wakaniconnect kwa pastor moja. Nilipopelekwa wale pastor, niliona kitu cha kwanza aliangalia viatu vyangu. Akaangalia viatu, akanipandisha, akaniuliza nipe namba yako ya simu. Nikasema basi ninakupa namba ya ndugu yangu utanipigia kupitia. Akasema umo mna kitu kabisa. Haleluya. Na nilikuwa nimevaa vibaya, sema amina. Unajua umevaa zile suti ambayo ni oversize, mkono umefika mpaka huku. Sasa ilikuwa akiniangalia tu anaona humo mna utumishi. Lakini nimwambia kitu kimoja, ipo siku nitarudi katika huyu mji, sio mimi nitakao watafuta nyinyi, bali nyinyi mtanitafuta mimi. Na ilifikia hivyo, sema amina.
Nikaenda nikapotea. Baada ya miaka niliporudi ni wao walinitafuta. Mtumishi, unasemaje? Tukupangie semina. Nikasema sina muda, nina wiki mbili hapa sasa. Tunakodi ukumbi wenyewe, alafu tunakusanyika makanisa. Nikamwambia nawapa siku 3. Ina maana mtu yeyote wa kiroho anajua yeye ni nani. Mtu yeyote wa kiroho haijalishi ana chochote, anajua yeye ni nani. Lakini tatizo, kuna mambo matukufu yako juu ya maisha yako. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviandaa juu ya maisha yako, lakini tatizo, una damu ya baba yako. That is why uko naishi maisha baba yako. Sikiliza, haijalishi umezaliwa na mkulima, wewe sio mkulima. Ndani yako mna kitu kingine. Ina maana mkulima anaweza kuzaa rais. Mkulima anaweza kuzaa tajiri mkubwa. Sasa tatizo lako ni damu. Jina Bwana libarikiwe. Tatizo ni damu iliyo ndani ya maisha yako. Hii damu inapambana na future yako, kwa sababu ni damu ya baba yako, na ndio maana unaishi maisha. Unajua damu inakurudisha katika Ezekiel 16 mstari wa 44, ambao anasema kwamba kama mama mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Na tunaweza kusema pia kama baba mtu alivyo ndivyo alivyo kijana wake. Na ndio maana ukiangalia kuna watu wanakufa kwenye age ya wazazi wao. Baba yake, kuna mtumishi mmoja niliwahi kusoma testimony yake, ilinishangaza sana. Nadhani wengi wanamjua, ni Mnigeria. Aliwahi kuja hapa, nilisoma kitabu chake kuhusu madhabahu. Akawa anasema nini? Akasema kwamba kwenye familia watu wanakufa na miaka 40. Even baba yao alikufa na miaka 40. Sasa akasema wakati yeye alipokuwa akifuatilia familia, aliangalia wote walisepa kwenye 40. Sasa akaanza kumuuliza Mungu ni nini? Mungu akamwambia kwenu kuna laana fulani inamaliza wazazi tangu kwenye chimbuko lenu. Ina maana hakuna mtu atavuka miaka 40. Sasa akaingia akaanza kuvunja zile madhabahu. Kitu cha kushangaza, siku ya birthday yake ambayo ilitimia siku 40, alitekwa na majambazi. Walimpeleka porini wakawa wanataka kumuua. Lakini kitu cha kushangaa, aliona ghafla wale majambazi wakaanza kukimbia na kupiga kelele. Na alipokuwa akipiga kelele akajiuliza, alikuwa amefungwa kamba kwenye mti. Ghafla akaona malaika amesimama. Akawa anamwambia kwamba usingelivunja madhabahu ya familia yako, leo ulikuwa unaondoka na wewe. Unajua damu iliyo ndani yako haiangalii wewe ni kwa bishop. Damu iliyo ndani yako haiangalii wewe ni mtume Samuel. Damu iliyo ndani yako haiangalii wewe ni mwinjilisti wa kimataifa. No, ndani ya mwanadamu mna sehemu tatu. Mna roho, mna mwili na mna nini? Mna nafsi yake. Sasa unapokuja kwa Yesu Kristo, kitu cha kwanza kinachobadilika na kuokoka automatically ni roho yako. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 8:16, inasema Roho wa Bwana anashuhudia na roho zetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Ina maana communication, mawasiliano na Mungu, mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu iko katika nini? Iko katika roho. Mungu anawasiliana na roho yako, sema amina. Lakini mwili wako unawasiliana na nafsi yako, kwa sababu ndani ya nafsi ya mwanadamu mna vitu vitatu: mna hisia, mna utashi. Sasa kwenye Mungu huwa wake na hisia. Sasa Mungu ni roho, ndio maana Mungu ana hisia. Ndio maana Mungu anawasiliana na mwanadamu kwa roho yake, na vile unavyovifanya unavifanya kwa roho. Ndio maana unaachia power, watu wanaviwete wanatembea, unahubiri watu wanabarikiwa, unafanya miujiza, unaimba na watu wanabarikiwa. Lakini ukirudi kwenye maisha unapiga tu mark time, uko pale pale, maana maisha yako iko ndani ya nafsi yako, maisha yako iko ndani ya damu yako. Sema amina. Roho haiko ndani ya damu, ni nafsi ndio iko ndani ya damu ya mwanadamu. Katika Mathayo 26:40 hadi 41 anaambia mitume kwamba mumeshindwa kukesha nami hata lisali moja. Kisha akasema roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Ina maana Mungu mwenyewe anajua kwamba roho iko tayari, lakini mwili ni dhaifu. Jina la Bwana libarikiwe. Ina maana mambo yote tunayofanya katika huduma tunayafanya katika roho. Haleluya. Watu wanateseka, sema amina. Hata wengine ni watumishi ambao hawajajua vita vya kiroho, they are suffering, wana mateso. Na ndio maana unaona makanisa imejaa watu ni wagonjwa, makanisa imejaa watu ni wafungwa, kwa sababu hawataki kukemea vibwengo. Sema amina.
Ukikemea vibwengo hapo utakuwaje mgonjwa? Sio maana kuna watu walikuja hapa ni wagonjwa lakini wana afya nzuri. Kwa sababu magonjwa mengine yanatokana na damu ya wazazi wako. Udhaifu mwingine wa kiafya ni vitu merithi. Jina Bwana libarikiwe. Ni cheni inatoka kwa wazazi, ndivyo ulivyo. Lakini ndani ya Yesu Kristo ile cheni inavunjika. Una afya nzuri. Hata nikushuhudie kitu. Katika familia yangu mimi ni first born. Lakini katika familia yangu mtu mdhaifu aliyekuwa mdhaifu kiafya ni mimi. Mama yangu nilianza kuumwa nina mwaka moja. Mimi mama yangu alikuwa na uwezo akipika chakula napewa mimi mtu mzima, wadogo wasubiri kwa sababu nilikuwa mdhaifu. Lakini ndani ya Yesu Kristo mimi ni bonge la bouncer. Hata hakuna mtu mwenye nguvu kama mimi. Sema amina. Naweza nikafunga kavu na niko poa. Jina Bwana libarikiwe. Hakuna mtu yuko strong kwenye familia kama mimi. Ina maana ndani ya Yesu Kristo kuna mabadiliko makubwa. Anaweza kukafanya kama mtu kadhaifu kakawa ka Samsoni. Sema amina. Anaweza kufanya mtu mwenye afya mbaya. Sikiliza, Mungu anaondoa ugonjwa wa sickle cell. Kisayansi haiwezekani. Mama dokta yuko pale anaweza kutuambia kisayansi sickle cell haiwezekani kupona. Haleluya. Lakini Yesu Kristo anawafanya watu wenye sickle cell mpaka wanazeeka na wanazaa watoto. Oh, haleluya. Ili ni tatizo la damu lakini linawezekana. Na ndio maana unapambana kimaisha kwa sababu damu inayotembea ndani yako sio ya kwako. Wamekufanyia changizo mama yako na baba yako. That is why unaweza kuwa na matatizo mengine unayoishi ni ya kwao mama yako. Sema amina. Unajua kuna watu wengine shida alionayo haitoki kwa baba yake, mama yake mzazi ana damu chafu. Kuna mwingine sio hata kwa baba mama, ni baba yake mzazi ana matatizo ya kwao, familia inamtesa katika maisha. Hello? Unajua vyeo huwa vinazuia mafanikio. Mimi ni bishop, niingie tu pale waniwekee mkono idondoke. Si unadondoka unanyanyuka na unasepa zako, maisha yanaendelea. Mimi sitaogopa hata hapo akinipiga paa nadondoka. Nitasema haleluya. Maana sisi wakati mwingine tunakemea nyinyi, lakini sisi tunaona tukemea. Ndio maana mimi nishabadilisha system. Tukemee madhabahu. Kwanza tunakemea wote. Tukishamaliza ndo nakusaidia. Maana tunaweza kushangaa wewe unavukaka tu alafu unaniacha nyuma kisha sasa watumishi wamechakazwa kweli. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Sema damu ya baba yangu achia maisha yangu. Damu ya mama achia destiny yangu. Mimi ni mkuu, siwezi kuishi kama wazazi wangu, taishi maisha yangu. Mimi ni Yerusalemu, nina mambo makuu yametajwa kwa ajili yangu. Wewe damu achia destiny yangu. Wewe damu achia maisha yangu. Wewe damu achia utukufu wangu. Wewe damu achia utajiri wangu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jambo la nne, kuna damu nyingi sana duniani. Sema amina. Kuna damu ya ndege, kuna damu ya wanyama, kuna damu ya wadudu, lakini hapa kitu cha nne, damu ya mwanadamu iko juu kuliko damu zote, ila haizidi damu ya Yesu peke yake. Haleluya. Damu ya mwanadamu ni damu ambayo iko juu kuliko damu zote. Na ndio maana anayeua mbuzi huwa hanaga shida. Sema amina. Anayechinja ng'ombe huwa hanaga shida, lakini uchinje mtu moja. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Chinja mtu moja tu uone mashambulizi. Ndio maana unaona mtu anachinja, anaua mtu alafu anajitokeza yeye mwenyewe, nimeua. Ushasikia mtu mmoja anachinja ng'ombe anasema nimechinja ng'ombe? Kama damu za wanyama zingelikuwa zinadai wanadamu, au wanaochinja kuku hapa ni hapa. Kuna watu wachinjaji wa kuku wako hapo kwenye kona hapa. Wale wangelikuwa washakufa zamani. Wale wachinja ng'ombe kule Vingunguti kama wangelikuwa wote washamalizika. Lakini anayesubutu kugusa damu, sikiliza, damu ya mwanadamu ina power sana. Na ndio maana ukiangalia mtu ambaye anafanya mazingaombwe kwenye matambiko ya damu ya wanyama huwa hayuko strong kupita yule ambaye ana sacrifice damu ya watu. Damu ya mwanadamu ni nzuri ibaki kwenye mwili wa mwanadamu. Haleluya. Damu ya mwanadamu ikimwagika chini Inaleta balaa. Jina Bwana libarikiwe. Damu ya mwanadamu ni hatari sana, maana ina nguvu kubwa sana damu ya mwanadamu. Ina maana unapoichezea damu ya mwanadamu, ujue ya kwamba italeta shida katika maisha ya wanadamu. Na ndio maana epuka sana kumwaga damu ya watu. Ukiwa na mimba, ukiwa na ujauzito, ukitoa ujauzito, ule mtoto unayemwaga chini anakuwa adui yako. Kuna watu mpaka leo kuna damu inalia kwa ajili yao. Hata kama ni mimba ya siku mbili, be care, itakutesa katika maisha. Mungu anasema nini? Anasema hivi, ataidai damu ya mwanadamu. Haleluya. Ina maana unapomwaga damu ya mwanadamu, ujue ya kwamba utadaiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na maana katika habari ya damu, damu ya mwanadamu iko juu kuliko damu zote. Hatua ya tano, utaweza kugundua kwamba na kila familia damu yao inasema tofauti na familia nyingine. Kuna familia ambazo damu yao inawaacha wasome, inawaacha wapate fedha, lakini wao inaongea kuhusu ndoa zao. Sema amina. Inasema kwenye familia hii hakuna kuolewa. Jina Bwana libarikiwe. Ndio maana utakuta wakaka wazuri wenye degree zao hawanaga ndoa, wanakaa tu kuwapa mabinti mimba, kisha wanasema tunajipanga kimaisha. Hawajipangi kimaisha. Damu yao haiwaruhusu kuwa na ndoa. Jina la Bwana libarikiwe. Maana kuoa sio mpaka uwe na degree. Kuoa ni kuoa tu. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unashangaa mtu, kuna wakati mwingine dada ni mrembo sana, lakini damu ya kwao haitaki awe na ndoa. Maana vigezo vyote vya kuwa mke wa mtu anavyo. Yaani kwa nini mpaka sasa kuna damu moja anasema huyu asiolewe? Akipata mchumba wanaenda vizuri, vitu vinakatika, ile damu iko inaongea mpaka na mchumba, huyu sio mke wa mtu. Na kuna familia zingine watu wanaweza kuoa, lakini damu ya familia yao inasema juu ya shule zao. Unaangalia kwenye familia, msomi wao wa kwanza ni darasa la 7. Huyu ndo msomi wao mkubwa sana, na huyu alifight vibaya mno, maana babu yao mwenyewe hakusomaga. Maana kwenye familia hakunaga wasomi. Sasa yeye, ina maana ule wa darasa la 7, mpaka ukiangalia alipofika kwenye darasa la 7 na majeraha ya kutosha. Na alipomaliza darasa la 7 na vyeti vya darasa la 7 vikapotea. Kwa sababu kwao damu inasema hawa sio wasomi. Hawa hawastahili kusoma. Sasa ni damu iko inaongea. Damu inaongeaka vitu vingi sana katika maisha ya mwanadamu. Unaweza wewe ukitembea, lakini kanasema hawa watu hawastahili kuvuka miaka 40. Ya maana inaongea juu ya age, inaweza kuongea juu ya uchumi. Ndio maana unashangaa mkipiga deal na mtu mmoja, deal ya fedha, ukimwacha tu hiyo siku, mkienda na leo inafeli, mwenda leo kesho inafeli, mwenda leo kesho inafeli. Wewe tunasema leo niende mwenyewe. Unasema ulikuwa wapi? Nimekuja hapa siku zote sasa. Hela zako ziko tayari, umepewa. Unashangaa unarudi na mpunga kwa sababu ulimwacha yeye. Maana ukienda naye kama unasema huyu hastahili kupewa fedha. Unaweza kuwa ni mdada umetoka kwenye familia yenye utajiri, kwenye familia yenye mafanikio, lakini wakati tunaolewa umaskini unaanzana na wewe, kwa sababu kwenye familia ya ule mume wako, katika sheria ya connection, vibaya huwa vinatawala vizuri. Nikupe mfano, weka matunda 20 hapa yaliyoiva, alafu chukua moja ya kuoza akaweke pale, yale 20 atageuza lile lililooza likawa limeiva pia. Ubaya huwa unatawala juu ya uzuri. Hiyo nguvu ya damu inaweza kusababisha unasota wewe dada. Kwani wanakusaidia na pesa, wanaona huyu mtoto anateseka sana, inakuja inamezwa. Maana damu ya huyu unayelala naye kama mume wako ni damu ya kimaskini. Ili mupenye, anatakiwa kufight kwa ajili ya damu yake. Hivyo hivyo ndivyo. Kuna watu ni watu walikuwa vijana wenye future. Alipokuwa pekee alikuwa anaendesha na magari. Siku alioa gari zikasema bye bye mzee. Maana kwao dada wanasema hawa wanatakiwa kutembea na mguu, watembee na mikokoteni. Utashangaa toka tuna kagari barabarani kanapata ajali, au unadaiwa madeni kananyang'anywa na kakienda. Kwa heri mwalimu. Kwa sababu kuna damu fulani iko inaongea. Damu inaongea nini? Jina Bwana libarikiwe. Na kuna watu damu yao inaongea magonjwa tu. Kuna watu damu yao inaongea utasa, inaongea kukataliwa. Unajua unafika leo unafika Dar es Salaam. Kesho asubuhi unakuwa na maadui. Tena maadui wanaanzia stendi kule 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 stendi, unaanza na maadui. Sasa damu yenu ni damu inaongea, huyu hastahili kuwa na marafiki. Unashangaa wala kukubebea vitu kwenye mkokoteni anaanza Na wewe. Shida nini? Ni kwamba damu inasema huyu hafai. Yaani unaangalia na kamtu kengine hakafai, kana kudharau. Huyu ni dharau nini? Ni damu ya madharau, iko inaongea dharau kwenye maisha yako. Inaongea madeni, kila hela ukipata ni madeni. Unamaliza, yani huko unafika mwisho wa mwezi, mshahara wako wote ushapangilia hii. Amekufa ameacha madeni, sasa nyinyi mmebeba mnaanza kulipa. Ndio maana Zaburi ya 69 nafikiri mstari anasema kwamba ninataiwa vitu ambavyo sivijui. Kuna damu inanena, inanena nini? Sikiliza, achana kufuatana na maisha ya watu. Watu mimi nawashangaka. Huko unafanya umbea, hey, ule ndio kina fulani. Kwanza kwa umepigika, sasa achana na wale. Ujiulize damu yako iko nasema nini katika maisha yako. Fanya utafiti ujue damu yenu inaongea nini katika maisha yako.